Mtazamaji wa chaneli yetu ya Captain Josiah Mwakibuja, karibu tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Kama unavyojua, kipindi chetu huwa kinazungumzia mambo ya bahari na uchumi wa bluu. Ili kuweza kujua kuna nini leo, tuungane na mtaalamu wetu na tuweze kujua ni kipi leo tutajifunza. Ni mimi mtangazaji wako Victoria.
Habari za mchana kwa mara nyingine tena, ndugu wapendwa wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Tuko katika mwendelezo wa somo letu la National Maritime Security Strategy Drafting Process. Tulisema katika drafting process ina assessment tatu. Kuna self assessment of the nation, na kuna domain assessment, na of course mwisho kuna threat assessment. Tulishazungumza ile ya kwanza, leo tunafanya mwendelezo wa assessment ya pili ambayo ni domain assessment. Domain kwa maana maritime domain assessment, hilo eneo la bahari ambalo tulionao. Lakini kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, tunaweka guiding questions kama mwongozo kwa watoa maamuzi. Hizi guiding questions majibu yake ndio solution ya kile ambacho kama nchi tutapaswa kufanya. Katika domain assessment lazima tujiulize, what is the maximum sustainable exploitation of local fishery at the artisanal, semi-industrial and industrial level? Huu uvuvi tunaofanya kwa wavuvi wadogo wadogo uko sustainable, yani sustainable kwa maana ya endelevu, uko endelevu kwa kiasi gani kwa level ya wavuvi wadogo wadogo, wakati na wale wavuvi wakubwa, ina maana industrial. Lazima tuweze ku quantify kama nilivyozungumza the other time, tuweze ku quantify hizi marine resources tulizonazo. Ku quantify maana yake ni kwamba kuzithaminisha. Kwa hiyo lazima tuwe na hilo tuweze kujua, kwa sababu quantify ndio unaweza kujua hiki kitu kinaweza kikachangia kiasi gani katika pato la taifa. Lakini pia tunasema what is the economic value of the fish at all those levels. Baada ya kutambua kwamba okay, tuna samaki, tuna wavuvi wa level ya chini, ya kati na level ya juu. Sasa je, thamani ya hiyo activity ya fisheries kwa maana ya upande wa wavuvi wenyewe na hiyo cross cutting market, maana kuna wavuvi, kuna labda huduma za usafiri na nini, hiyo yote ina contribute kiasi gani katika uchumi? Kwa maana kusema ina contribute kiasi gani katika uchumi, maana yake inatoa ajira kwa kiasi gani? Ukiangalia mfano pale Fish Market Ferry kuna kina mamalishe, si wavuvi, lakini bado kuna economic value fulani nchi inapata kupitia kina mamalishe pale. Kuna watu wanauza mifuko hii ya kubebea wale samaki, kuna wapaa samaki na kadhalika, kuna daladala, kuna bajaji, kuna nini, zote zile zinaongezea katika economic importance au economic value ya ile activity inayofanywa pale. Na swali lingine la kujiuliza kama nchi ni kwamba what if any potential does the state have for offshore mineral or oil and gas extraction? For example, tumekuwa tukifanya utafiti wa oil and gas kwa miaka mingi sana. Wale kina pale Songo Songo nadhani walianza mwaka 77 kufanya utafiti ule wa oil and gas. Na baada ya tafiti zile, kama nchi lazima tujiulize kuna potential yoyote kwa taifa, kama mfano tutafanya hiyo full scale extraction ya oil and gas, tunayo hiyo potentiality? Na kama ipo basi itatusustain kwa muda gani? Tukijua ile potentiality ya hiyo resource ya oil and gas, kama tuta extract katika full scale, maana yake itatupush sisi sasa kuwekeza kwanza kwenye technology, kwa sababu bado tukubali kwamba technology bado sisi iko chini. Tutawekeza katika technology, tutawekeza katika human resource ya watu wetu kuweza kujua ile, alafu pia tutajitanua katika soko, masoko katika nchi zilizotuzunguka na masoko ya nje ya Afrika au nje mbali na hapa Tanzania ilipo. Pia tunajiuliza where are those minerals? Kama kuna minerals pale labda seabed mining, labda kama kuna manganese au madini yoyote kule baharini, oil and gas, hayo madini yako wapi? Umbali gani kwa maana ya depth, na yako wapi kwa maana ya range ya distance? Na kujua, ukishajua yako deep kiasi gani na yako umbali gani, maana yake sasa utaandaa mechanism ya how to access, mechanism ya kuweza kuvi access kwa ajili ya kuvi extract. Na ndio maana katika guiding question inayofuata inasema, is it cost effective to extract them? Kwa sababu kitu kinaweza kuwa say kiko 6000 meters down, kiko mita 6,000 chini, unafikiri kitakuwa cost effective kwenye kwa extract? Unaweza kukuta gharama ya kukitoa ikawa even 4 10 times kulikoni hata namna utakavyoweza kukiuza. At the end of the day huwezi kupata soko. Kwa hiyo lazima tujiulize kwamba where are the minerals? Haya madini kama ni mafuta au ni madini kwa maana ya manganese, diamond na mengineyo, yako sehemu gani? Na je, is it cost effective Kwamba gharama ya kuya extract, kuyavuna kule yaliko, ina kwamba inakidhi, yani tunaweza tukapata faida kama tutatumia hizo gharama. Maana kama gharama ikiwa kubwa sana, maana yake hata namna ya kuuza tunaweza tukashindana. Maswali ambayo wadau wanaohusika na policies, mipango serikalini wanaweza wakayatumia katika kujiguide kwa namna ya kuandaa hii strategy, kwa maana vile resources, kwa sababu strategy ni document, ukishaitengeneza maana yake inafuata ni implementation yake, iwe na action plan ya implementation yake. Sasa kwa sababu ni kitu ambacho kinataka mpango mkakati, lazima haya maswali mtu ujiulize. Na guiding question nyingine kwamba is there any potential use of the mineral of the marine environment for green energy including wind, wave na hydroelectric? Tulizungumzia sana sometimes back wakati tukizungumzia hints towards sustainable blue economy, tulizungumzia masuala ya energy. Tukasema tuna coastline hii almost 1425 kilometers north to south, na tuna mikoa, mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara, mikoa mitano iko coastline. Je, tumeshafikiria kuwa na renewable energy badala ya kuhangaika labda na umeme wa kusubiri mvua? Tumeshafikiria kwamba iwe plan B yetu, basi tuwe hii mikoa ya coastline iweze kutumia hiyo renewable energy. Tumeshajaribu kufanya feasibility study kwa nchi ambazo zinatumia hiyo system kama Scandinavian countries na nchi zingine ambazo zinatumia hiyo green energy au renewable energy kwa kutumia either mawimbi ya bahari au pia kutumia upepo wa bahari. Tumeshajaribu kufanya hiyo. Je, inaweza ikatusaidiaje? Inaweza kutusaidiaje katika kupata reliable energy? Kwa sababu ile upepo na mawimbi baharini yako 24/7, 365 days a year. Kwa hiyo ina maana hatutegemei majira ya mvua. Kwa nini basi tusifike mahala tuone okay, kwa hii mikoa ya coast tutumie hiki kama chanzo cha energy? Na si lazima ifanye serikali, si lazima ifanye serikali. Kuna vitu vingine inaweza serikali ikaweka mazingira bora, ikaweka policy, ikaweka mazingira bora, ikafahamisha ina lengo gani, ikataka watu wafanye, watu wenye mitaji yao wakafanya, wakawauzia watu energy. Mtu akitaka kuchukua energy ya TANESCO achukue ya TANESCO, anataka energy ya hiyo kampuni itakayopewa hiyo kazi anachukua kule, kwa sababu at the end of the day bado ni nchi hiyo hiyo, na serikali ikakusanya mapato yake au kama ni kodi kwa njia nyingine. Lakini pili, tulizungumza the other time tulipokuwa tunazungumzia blue economy, huwezi kuwa na uchumi mpaka uwe na kwanza affordable na reliable energy. Kama energy sio affordable, your products becomes damn expensive, hamna mtu anaweza kuvinunua. Lakini kama huna reliable energy, it also becomes expensive kwa sababu mtu itabidi atumie generator na kadhalika. Kwa hiyo energy has to be affordable and iwe affordable kwa maana iwe ni rahisi kwa bei yake, iwe reasonable, lakini pia iwe reliable, isiwe energy ya kubahatisha bahatisha mtu mpaka akatafute generator na nini, iwe reliable na affordable. Tulizungumzia. Kwa hiyo sasa, kwa nini sasa basi tusifikie hatua tukaona kama serikali haiko tayari kwa hilo, basi ikaweka policies, ikaweka sera ya watu binafsi kufanya kuventure kwenye hiyo green energy, ili at the end of the day basi hiyo energy inayozalishwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule itumike kwa hiyo mikoa mingine na nyingine tuuze nchi jirani ambazo bado zina shortage ya power, ila hii mikoa ya coastline basi tukaweza kutumia hiyo renewable energy. Another guiding question ni kwamba how could port and shoreside infrastructure be most effectively used? Mfano bandari. Bandari ili iwe effectively used inataka logistics, ile network ya logistics. Inataka barabara ambazo uncongested. Sasa mtu anataka kusafirisha container lake, ameshatoka na lori lake labda ni Rwanda au ni Burundi, anafika Chalinze anakaa labda anapoteza siku nzima au siku mbili, bado yuko kwenye queue ya kuingia Dar es Salaam. Maana sasa unaihinda ile port efficiency. Kwa hiyo tunasema sasa hizo shoreside facilities, kwa sababu tunazungumzia ni domain assessment. Hiyo domain assessment maana yake sasa hata kama meli zinakuja, hiyo bandari, how effective the port is, inaweza ikatumikaje hizo infrastructure zipo kama za bandari na miundombinu kama ya reli na kadhalika. Sasa lazima kuwe kuna mikakati ya kuona kwa miundombinu na iliyopo sasa bandari yetu inafikia efficiency kusudiwa, na kama haifikii nini kifanyike sasa? Kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya sometimes. Nchi nyingi zinafanya hizi barabara, wakati mwingine inawekwa sera, watu binafsi wanamiliki barabara, unataka kutumia unalipa hiyo road toll, unapitiliza zako unaenda. Kwa hiyo si lazima tu mpaka TANROADS wafanye au nani wale wengine wanaitwa TARURA. Wakati mwingine umefikia kwa sasa, kwa hiyo jinsi tulivyo na constraint, tulivyo constrained na budget, wakati mwingine government wise, Ifike mahali basi sera iwekwe, waziri mwenye dhamana ya masuala ya ujenzi anaweza kaliangalia hilo, watu wana mitaji yao, ikawekwa sera, wakaelezwa, sisi tunataka barabara, serikali inawaeleza tunataka barabara, yule mtu anapewa conditions, utaratibu wa namna ya kufanya, anaweka barabara na watu wanatumia ile kwa kulipia. Mtu mwenye haraka anatumia ile. Kwa hiyo unaweza kukuta hata hili nalo watu wanaweza, serikali ikatamka bana, tunataka private road itoke bandarini hapo, kama ni flyover iende katue Chanika au ikatue wapi. Watu wana mitaji yao, anayeingiza lori lake mle say labda analipa $100. Mtu atakuwa yuko tayari kuliko kukaa kwenye congestion for 3-4 days, yuko anaweza kulipa hata dola 300, doesn't matter. Kwa hiyo yule mwekezaji akafanya assessment yake, akaona serikali inaweza ikamsupport vipi, aka invest, lakini at the end of the day serikali ndio itanufaika, efficiency ya bandari ikaongezeka. Kwa hiyo infrastructure zingine mtu anataka labda chukulie, kuna baadhi ya hizi ICD ziko Vingunguti, lakini katika peak times hata usiku sometimes ukiangalia truck kutoka pale bandarini mpaka kuja kufika Vingunguti, masaa inayochukua utafikiri mtu anaenda Morogoro. Unaona, kwa sababu ya hizo congestion. Sasa ni sehemu ambayo mtu anaweza kaitwa investor, private investor. Watu na hela yao anaweza hata kahamisha watu, akamisha barabara akijua itamlipa na itamlipa definitely. Kwa hiyo vitu kama hivi tuone hizo shoreside infrastructure, port na shoreside infrastructure zinaweza kuwa effectively used vipi? Lakini what onshore agriculture require maritime transport and how could its connectivity be improved and value added? Mfano kilimo tunazungumzia, ni aina gani ya kilimo ambacho kinataka maritime transport? Ni vingi of course, kwa sababu sisi tuna export mazao kama kahawa, chai, labda na mazao mengine huko ya misitu tuna export. Kwa hiyo sasa yale mazao tunayo ya export yanatoka mikoa gani? Tunatoa tumbaku Tabora, Songea, Morogoro. Je, hiyo connectivity, hiyo network ya tumbaku unapoitoa Tabora inachukua siku ngapi mpaka kuja kufika Dar es Salaam? Au unaitoa Songea au ni Tabora au ni Morogoro, inachukua siku ngapi? Kwa hiyo sasa yale mazao yote ambayo sisi tuna export, tuangalie, tuna export kahawa kutoka Moshi. Ile kahawa inachukua muda gani kutoka Moshi mpaka kuja kufika kwenye bandari kama ni Dar es Salaam au ni Tanga? Haya yote tunatakiwa sisi tuyaangalie. Na je, kuna namna yoyote tunaweza tuka improve hiyo transport logistics baada sasa hiyo kahawa kuchukua masiku kadhaa itumie masaa kadhaa ikawa hiyo imefika Dar es Salaam? Je, tunaweza tukatumia railway tracks, tukaweka railway line, tukaweka reli yetu tukatandika vizuri ambayo ilikuwepo mwanzo kule reli mpaka Moshi, katikati pale kayumba yumba. Je, saa hizi hiyo reli inaweza kusupport hizi, inaweza kuisupport hii maritime domain, kuisupport bahari? Hiyo reli iliyopo inaoenda huko kaskazini kama mikoa ya Moshi, Tanga. Tuna wawekezaji wamekuja kama kina DP World, wanaweza kuwa na very efficient machineries za kushusha mizigo, lakini baada ya ule mzigo kushushwa huko nje unakokwenda kuko streamlined au ndio container inashushwa afu inakaa transit njiani huko wiki nzima kwa ajili ya congestion? Kwa hiyo ni vitu kama hivi, lakini hilo ilikuwa ni upande wa kilimo, lakini kuna natural resources pia, tuna makinikia na mambo mengine, mchanga wa makinikia wanasafirishwa kwenda nje huko kutoka inakochimbwa kama ni Buzwagi na wapi, yanapotoka kule ina transit kwa muda gani kufika bandari zetu na kwenda kule inakokusudia kwenda. Kwa hiyo hizo zote ni maswali ambayo yanataka majibu na majibu yake ndio yatakamilisha strategy yetu. Lakini tunazungumzia kuhusu storage facilities. Storage facilities could be the ICDs, inaweza kuwa ni hizo kama farm tanks, kama mzigo ni liquid bulk. Namna ya accessibility yake kule ziliko zinafikiwaje na namna ya kuweza kusaidia upande wa maritime domain, njia zikoje, handling facilities za kama ndo ni liquid bulk, hizo handling facilities zina uharaka kiasi gani? Kama ni ICDs, je, mvua zikinyesha barabara zinafika kwenye hizo ICDs au ndio inabidi sasa container zile tusubiri mpaka first aid ifanywe kwenye barabara ndio magari yaweze kufika? Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya kuweza kujiuliza. Kuna pia masuala ya processing industries, mfano za na packaging za masuala ya kama samaki. Tukivua samaki wetu, viwanda vya kufanya semi processing viko wapi? Labda mfano fishing port saizi inajengwa Lindi kule. Sasa je, ile fishing port inaambatana labda na hivyo viwanda? Kama iko na vile viwanda viko Lindi, fine. Tunaotaka kuwa export pale Lindi pana bandari ya kutosha kuingia labda hizo meli za kubeba hizo reefer containers, au yatabebwa na feeder boats kutoka kule Lindi yaletwa kama ni Mombasa na Dar es Salaam? Hilo lote inabidi tulione, kwa sababu tukishaweka kiwanda mfano Lindi tumejenga au Kilwa tumejenga labda Kilwa say Kivinje, tumejenga Kilwa Kivinje kiwanda cha process samaki. Sasa tuangalie accessibility ikoje, Na ile transit time ya hizo kama ni reefer containers kutoka huko Kilwa Kivinje mpaka kuja kufika mahali ambapo kama ni Mtwara au mahali ambapo ile meli itazichukulia, tuone hiyo, na kama pana kiwanda cha semi processing. Ni vitu ambavyo kwa sababu hivyo vinaongeza thamani katika lile zao tunaolivua kule baharini. Lakini pia tunaangalia local market. Local market ikoje ya samaki? Hawa samaki tunaowavua hapa, local market yake ikoje? Lakini pia international market yake, kuwauza nje ya nchi pia ikoje? Kwa sababu tuna assess hiyo domain, maritime domain, ndio sasa tuweze kuweka mikakati ya namna ya kuboresha. Na ndio maana nilishauri the other time kuwe katika zile reform ambazo zile ara alizozungumzia mama, hiyo reform sisi tunayoiomba ya Wizara ya Uvuvi pamoja ile Wizara ya Kilimo na Uvuvi isome, ile uvuvi iwekwe kwenye Wizara ya Usafiri, lakini isome kama Wizara ya Usafiri na Ocean Economy, Ministry of Transport and Ocean Economy, ili sasa masuala yote ya kibahari bahari yaende pamoja na ile sasa ya wale wa kilimo waende na ufugaji, kwa sababu ndio mkulima analima na anafuga pia. Ili sasa kama migogoro ya ardhi ya wakulima na wafugaji anasolve waziri mmoja. Sababu sasa mfano for example huku kuna Mheshimiwa Bashe na kule kuna Mheshimiwa Ulega. Mheshimiwa Bashe atazungumzia wakulima wake, atatamka bwana, mimi kwa wakulima wangu 1 2 3 4 maeneo yako hivi. Alafu ikatokea labda mheshimiwa waziri wa hiyo wizara ya nani ya uvuvi na ya kilimo ya nani ya uvuvi na nini vinaenda pamoja, hiyo wizara ya uvuvi akatamka the other way, uvuvi na ufugaji, akawa naye ana muono tofauti kwa watu, kwa wafugaji wake. Tayari ni crisis, kwa sababu ukija huyu waziri wa ardhi atakwambia mimi ardhi yangu ni hivi na hivi na hivi, terms zangu zinaniambia hivi kwa wakulima wangu. Ukienda kwa upande wa yule wa ufugaji naye atakwambia mimi bwana wafugaji ni moja mbili tatu. Ukija kwa wale watu wa nani wa utalii kule nao wana kwenye reserve kule wasema wafugaji wasisogee eneo hili. Sasa kwa hiyo unakuta sometimes inaleta contradiction. Lakini wavuvi na wavuvi wakiwa kwenye ocean economy, maana yake bado watazungumza lugha moja. Na wale wafugaji wakikaa pamoja na kilimo, yani Wizara ya Kilimo na Ufugaji, pia itakuwa ni lugha moja, watatumia ardhi ni hiyo hiyo, na wakulima wengi zaidi ya 90% wakulima, tuseme 70% ya wakulima ni wafugaji. Hata sio kama ni ile kwa large scale, lakini mkulima atakuta na ving'ombe viwili vitatu. Wakulima wengi ni wafugaji. Na hata huyo mfugaji pia analima. Ukiangalia wafugaji wenyewe pia nao wana mashamba wanalima. Kwa hiyo unaona hawa watu kabisa wanastahili kuwa na wizara moja ili kuweza ku address challenges kama hizi. Kwa hiyo sasa inapofikia hatua ya kuweza kuweka strategy, sasa mfano kama hapa ukiwa na wizara mbili tofauti kwenye hiyo strategy, sasa namna ya kuchip in, huyu atasema hivi, huyu atasema vile, lakini inapokuwa wizara moja ni vyepesi kuchip in na kuitumia, na hata nature tu ya nchi yetu, wakulima na wafugaji, wakulima na wanafuga na wafugaji pia wanalima, kuliko kwenye uvuvi vinakuwa kama kidogo havija. Kwa hiyo hapo serikali inaweza ikaona kama kuna haja, sisi tunatoa ushauri kama wapiga kura, kama wataalamu kwa efficiency, kwa sababu tuna assess hiyo domain kwa efficiency. Wao wataona kama linafaa wanaweza kulifanyia kazi, kama wanaona kwa wao hivyo ilivyo ndivyo inafaa zaidi, basi wataweka hizo policies na sera za kuendana na mfumo uliopo sasa. Sisi kazi yetu ni kushauri tu. Lakini what maritime related tourist infrastructure could be developed or enhanced? For example, watalii huwa wanakwenda Kilwa Kisiwani. Kuna mameli macruise makubwa yanaenda kwa sababu Kilwa pale depth inaruhusu, huwa yanakwenda. Lakini je, kwa aina ya meli zile zilivyo, kuna infrastructure gani tumeweka kule basi? Hata shopping malls basi, ili wakifika kule hata wakanunua kitu fulani. Je, kuna hoteli ambazo attractive kabisa ambayo mtu anaweza kaamua a spend a night pale Kilwa Kisiwani? Au ndio yanaenda tu pale watu wanaenda wanatembea kisiwani na kuondoka? Kumbe wangeweza ku extend staying yao kama pangelikuwa pana hoteli za 5 star hotels, kwa sababu tumeshagundua sasa yale ma cruise ship yanakwenda kule. Tujenge ofisi very executive, tujenge bandari executive, yani pale pana facility, hizo port facilities zenyewe ziwe executive, pawekwe mambo ambayo mtalii akifika aone kweli hapa mahali ambapo anaweza akakaa hata wiki moja akiwa anaenda kutalii kule kisiwani, anarudi na boti, anaenda kulala zake hotelini. Baadaye ya kurudi akalala melini, bado anajikuta yuko mazingira ya meli, inampunguzia kidogo ile utalii. Kwa hiyo tujiulize kuna infrastructure gani ambazo ziko pale na ambazo zinahitaji labda kuwa enhanced ili kuweza kuimprove huo utalii wetu. Lakini what recreational and luxury maritime activities could be marketed? Tunaweza kumarket nini katika activities zetu? Snorkeling, diving au mambo gani tunaweza mambo ya beaching. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo hata hizo mangrove watu wakawa wanafanya tours kwenye mangrove mle. Kama ukienda Ukienda maeneo ambayo yana mikoko mikoko mingi, watu wanataka utalii hata kutembea na viboti kwenye hiyo mikoko na mambo mengine mengi ambayo ni touristic. Kwa hiyo sasa haya ni mambo ambayo katika strategy pia ina ya accommodate, kwa sababu tumesema strategy ni mpango mkakati. Kabla serikali haija commit fund, haijafanyaje, sasa strategy ile ukishajibu maswali haya, maana yake kitu kinachotoka pale kitakuwa ni cream. Umeshajiuliza maswali yote haya. Kwa hiyo kitu kikitoka pale inakuwa ni cream, na ina maana hata kama kinakuja kufanywa amendment kitafanywa baada ya muda mrefu. Lakini bila ya kupreempt kwa maswali ya namna hii, unaweza ukaweka kitu ukatengeneza strategy ikiwa ime expire tayari, ikiwa kama ni gazeti, kwa sababu gazeti la tarehe ya leo ikishatoka tarehe ya leo tayari lile limesha expire, unakuta tayari saa 6 usiku linatoka gazeti jingine. Kwa hiyo hata policy ni hivyo hivyo, it's a living document. Ukitengeneza lazima una foresee mambo ambayo ukitengeneza iwe sustainable, iweze kuchukua muda ukiwa bado iko valid. Hiyo ilikuwa in a nutshell ni assessment ya domain. Na ya tatu sasa ndio hiyo tunasema sasa ni risk assessment ya ni threat assessment. Ni threat assessment katika hii ni threat, nasema ni threat and of course and challenges assessment. Threats are infinitely many. Tunaweza combine threats, challenges. Threat namba moja kwetu sisi huku ni IUU, ilitusumbua sana. Illegal, unreported and unregulated fishing. IU fishing imesumbua kwa muda mrefu sana. Watu walikuwa wakifanya blast fishing. Tunashukuru sana ushirikiano wa fisheries, marine police, wamefanya kazi nzuri sana wale watu kwa kweli. Yaani ulikuwa ukikaa tu hata pale nje hivi unaona maji yanaruka hivi. Watu wameshalipua mabomu yale yale. Lakini kazi nzuri ilifanywa pamoja na kikundi kalikuwa kakaitwa nadhani ni NMAT kale kama nakumbuka vizuri. Kalikuwa ka National Maritime Agency, kalikuwa ka Multitask Agency. Multitask Agency kalikuwa kikundi kameundwa ni kama kasungusungu fulani ka baharini, kalisaidia sana hii blast fishing ikawa almost to halt kwa sababu ya hii. Lakini pamoja na mbali ya IU, bado tunaendelea na zile challenges zetu na threats zetu za cluster ports. Hizi nazo hatuwezi kuacha kuzitaja kwa sababu with the cluster ports humo ndio utapata drugs, madawa ya kulevya yatakuwa yanashushwa huko. Kama ni maana with the cluster ports hizo utapata kama ni drugs zitashushwa huko, ambazo hizi nazo ni challenges zingine au ni threats. Kama ni human trafficking watu watashushwa huko, human trafficking watu watashushwa huko. Kama ni weapons au arms ambazo zote hizi ni threats zitashushwa kwenye hizo cluster ports, kwa sababu mtu hawezi kushusha vitu hivi katika bandari ya kawaida. Kama ni contraband yoyote, magendo magendo yoyote, contraband magendo yoyote hayo. Kama ni mizigo ile ambayo ni ya low quality, mizigo ambayo kama ime expire, low quality goods itashushwa kwenye cluster ports. Kama ni what else, anything ambacho kinaweza kikafanyika kinyume, mizigo ile ambayo ile tunaita tax evasion, tax evasion, kukwepa kodi inafanyika kwenye cluster ports. Huwezi kuja kukwepa port nani kodi kwenye bandari kama hapa Dar es Salaam. Pana utaratibu au Tanga au pana utaratibu maalum kabisa, mtu akifika na mzigo wake, procedure za kudeclare za kufanyaje ziko wazi. Sasa kukosekana kuwepo kwa hizi cluster ports, haya yote utakuta yanaweza hata uharibifu wa mazingira, watu wakaleta hata vitu ambavyo toxic au vitu ambavyo havifai katika maisha ya binadamu vinaweza vikawekwa. Lakini pia hata katika threats zingine, threats stolen naita antiquities, hizi malikale zetu nayo ni katika threats. Mtu anasafirisha twiga au yani natural resources au malikale, natural resources pamoja na malikale, mtu anaweza akawa anavisafirisha. Sasa kuvisafirisha vile bila kufuata procedure, kwa hiyo serikali inaweza kuwa inakosa mapato. Kuna illegal STS au bunkering. STS tunaita ni ship to ship transfer. Meli zinakaa alongside meli kwa meli nyingine, alafu zinapeana mafuta illegally. Kwa hiyo unakuta meli moja imetoka, inaweza kutoka hata kama ni South America huko, na nyingine imetokea wapi, zikaja waka connect hoses, wakapeana mzigo. Sasa mzigo ule unafanywa to the detriment of our country, kwa sababu in case of pollution, who will be responsible to clean up? Unaona, we will be responsible. Lakini pia ile shughuli inayofanyika pale, mapato ya serikali yanapatikanaje? Kwa hiyo those are the threats also, hizo mambo ya STS. Lakini kuna terrorism ambayo ni ndio jambo zito hasa. Terrorism is amongst the threats. Kuna piracy is amongst the threats, pamoja na armed robbery, piracy and armed robbery. Meli zinakaa nangani, watu wanapanda na mapanga wanaenda kuvamia zile meli, wana threaten, wanachukua vitu. Yote ni katika threats. Money laundering pamoja na illicit financial activities. Masuala ya utakatishaji pesa, money laundering. Money laundering na illicit financial activities. Financial activities maanake utakatishaji pesa, vyote ni katika ma threats ambayo yanaharibu uchumi pia. Kuna zingine of course sasa ni natural kama climate change. This is a natural climate change. Hiki ni kitu natural ambacho pamoja na masuala ya environmental degradation ni katika threats hizo, kwa sababu zinaharibu coastline zetu na kadhalika. Lakini kuna pollution, masuala ya pollution yote ni katika threats, kwa sababu pollution is amongst the very costly issues. Ni zoezi ambalo ni very costly. Kipindi kile Mexico ilipotokea ile pollution Mexico, iliwa cost billions of dollars kufanya clean up operation. Ni kitu alafu sio tu clean up operation pekee kuwa costly, lakini inaharibu sasa wale aquatic organisms, wale viumbe wa majini wa eneo lile. Kuna wengine hata wanaweza ka extinct kabisa wasipatikane tena. Lakini inaharibu hata hiyo beaching yenyewe, watu hawatakwenda tena beach kukaa kaa kupumzika, hata samaki wenyewe. Kwa hiyo unakuta amongst the threats, major threats, and that's why tunabidi kuwa makini na mambo kama hayo. Lakini sasa kuna mambo mengine ambayo sasa kama as a nation of course inaweza kuwa common, japokuwa kuna mengine Tanzania hayapo, lakini kitaifa kuna vitu kama endemic poverty na unemployment. Hivi naviwekea star, mfano endemic widespread, endemic poverty, umaskini uliokithiri, yes, na ile high rate ya unemployment. Hivi ni aina ya threats, kwani wale wanaitwa panya road sijui wale watoto, it was because of that. And that's why hata hizi tunaona hizi bodaboda sometimes watu wanawaharass. Mimi kwa kweli huwa nasema ingetafutwa namna ya kuwaelimisha vizuri wale bodaboda kuliko kuwazuia wasifanye kazi, kwa sababu wale vijana wasipofanya ile kazi ya bodaboda, what next? Papewe utaratibu. Lakini pia watu wanatumia ule usafiri. Siku moja tukiwa tunakwenda, tulikuwa tuko about kwenda Zanzibar, kuna mheshimiwa mmoja, sitaji title yake, alikuwa anasafiri na boti akabanwa, yeye ana V8, lakini traffic jam kule ilishindikana hata askari kumtengenezea tengenezea njia ya penya, alikwama kabisa mpaka anafika pale kwenye askari monument, sisi huku we about to leave, ndo itifaki ikaja ikatueleza, bwana, kuna mheshimiwa mmoja amekwama pale kwenye askari monument, hawezi kumove hata mita moja, ameshuka amechukua bodaboda anakuja. Kwa hiyo captain, tunaomba. Akasema okay, tampa 5 minutes kwa bodaboda hapa atafika within 5 minutes. Kweli baada ya dakika 5 namuona huyo mtu anakuja mbio sana. Sasa mpaka akaingia on board. Lakini alipoingia on board nikajaribu kujoke naye, sema nyinyi waga mnawapiga vita bodaboda wasije mjini wasifanyaje. Leo ungefanyaje sasa? Maana V8 yako ndio ishakwama kule, leo ungefanyaje? Kwa hiyo uwekwe utaratibu. Hata zile parking zao ziwe designated for hizo nani hizo bikes ziwe designated kabisa. Hasa zikijengwa parking zijengwe kwa ajili ya magari tu, lakini bodaboda ni service tunaitumia. Mtu hata ukichelewa saa hizi unaenda airport, V8 yako utaiweka kando, ukichukua bodaboda 5 minutes uko airport. Pawekwe. Kwa hiyo hata wanapojenga kama ni TANROADS au TARURA au whatever, ile planning wapanga mji, mambo ya planning ya mji, hizo bodaboda na zenyewe bajaji nini ziwemo katika, kwa sababu zinaonekana kero, kwa sababu waliopanga mji hawakuandaa. Ndio tunarudi kwenye yale maswala tulizungumzia the other time ya statistics na hizi research.
Kama mkufanya statistics kwamba zina increase by how much, hizo bodaboda zinatumika kwa by how much. Kwa hiyo itakiwa pawe pana parking maalum, hata mtu akitoka tu anaambiwa anaenda anachukua bodaboda pale, wawe designated, hapa zitakaa 20, hapa zitakaa 50, hapa zitakaa ngapi, kwa sababu zinasaidia kuliko kuzipiga marufuku. Hasa kuzipiga marufuku, mara askari wengine wanashangaa, very unprofessional. Askari anatembea na fimbo, akiona bodaboda anampiga mgongoni. Unakuta mwingine anaanguka anakanyagwa na gari, mwingine unampiga mgongoni, unajua ana uzima gani? Au unaweza ukakosea baada ya kumpiga mgongoni ukampiga kichwani, hujaua. Kwa hiyo kumekuwa sasa hii poverty ni miongoni mwa threat katika strategy. Watu wakikosa hii endemic poverty au watu au hii high rate ya unemployment, watu wakikosa ajira wanafanya chochote. Binadamu yoyote anakuta akisha ana limit yake ya endurance, tolerance. Ikivuka tolerance ile, he becomes an enemy, he becomes an animal, anakuwa mnyama kabisa, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo hizi ni miongoni nazo mwa threat ambazo nimeziwekea star za kuangalia sana, kwa sababu mara nyingi hazionekani. Lakini kuna food insecurity. Food insecurity. Lakini kwa baadhi ya nchi, kuna baadhi ya nchi zina swala pia ya political instability. Kwetu sisi hatuna, lakini kuna baadhi ya nchi ila tunaitaja, tunaweza tukataja kwa sababu katika kwa ajili ya foresighting, political instability lazima nayo tutaje. Political instability kwamba tusipokuwa na siasa safi, hii political instability tunaona kama DRC kule jinsi mambo yalivyo, watu wanavyopata shida, uchumi hauwezi kwenda vizuri kwa sababu kwa food insecurity, chakula mfano kisipokuwa cha kutosha. Mfano sisi tuna unit mbili ambazo zingeweza kutusaidia sana kama zitatumika sawa sawa. Tuna National Service hawa JKT, wale wana vijana wanajitolea, hawa vijana wanaozubazuba wote waliokosa kosa ajira, pangeangaliwa. Na ndio maana narudi pale pale, tukienda kwenye digital migration tukawa tuna a proper statistics kabisa, tunajua vijana sasa hivi wako wangapi, wangapi wana graduate, wangapi wana kazi, employment zinatoka ngapi, wangapi watakosa. Tukilijua hilo, tunatangaza wale wengine waende JKT kule, waende JKT wakalime wakafanyaje, lakini kuwe kuna package wanapewa. Kilimo sasa kiwe ni agro business, kilimo cha kibiashara, watu wakalipwa fedha wakiwa kule, hata kama sio waajiriwa wa JKT, wakaenda kama kwa project fulani, wanapangwa labda miezi 6 au mwaka au namna gani, baadaye mtu anapata capital, anaendelea na maisha yake mengine. Lakini kuna prison, tuna magereza mfano hata kama iliko Keko, lingine liko Ukonga kule, yako mjini, yale yale yako mjini hapa Dar es Salaam, serikali inaweza kawapa plot hata Nachingwea, hata wapi, hata wapi, hata nje ya mji, hata Morogoro. Wale vijana wakawa wanatolewa pale waenda kulima kule. Kwani reli ya Tazara sijengwa na wafungwa kutoka China? Kwa hizi ma project kama SGR kama nini, kwanza watajifunza na wenyewe, akitoka kaishajua ujuzi fulani. Kwa hiyo hizo taasisi kama hiyo ya magereza kwa wale kutumia wale wafungwa na JKT zifanye intensive farming kwa ajili ya food security, ili serikali sasa iwe na godown yake, iwe na chakula chake. Kama zamani tulikuwa tuna national milling, in case chakula kinapungua Lushoto au wapi au nini, mvua zimekaa vibaya, serikali inaweza ka subsidize, ika top up, ikafanya mambo mengine kama hayo, badala ya kuachia totally watu binafsi wenyewe. Tukatumia hizo taasisi zikaweza kujiendesha hata kwa ajili ya, na ndio maana hata hawa nishauri hata kwenye hii mwendo kasi ilipokuwa imewashinda wale, nisema wapewe JKT kwa sababu askari wana chain of command, amri ikitoka ni hivi itakuwa hivyo, come sun come rain. Kwa hiyo that kind of mambo haya namna hii lazima tuyafikirie katika strategy yetu, kwa sababu nilizungumza usafiri au muda, ile man hour ni sehemu ya economy. Tusipojali muda, wanasema kwamba muda tukaangalia cash peke yake, hapana. Lazima tuangalie man hour. Captain Consul umekuja kazini, unatumika ndani ya masaa yako ya kazi, ni dakika ngapi unazitumia wewe kuzalisha? Hasa kama mtu anatumia masaa 5 barabarani, yani 2:30 asubuhi, 2:30 jioni, anahangaikia usafiri. Haya masaa 5 kaishayapoteza kwa production. Haya, wafanyakazi wako wangapi? Kama wako milioni 1 na kila mtu anapoteza masaa 5, tumepoteza masaa milioni ngapi? Na kila saa moja ni thamani yake ni kiasi gani? Kwa hiyo vitu vya namna. Kwa hiyo kama hii poverty ni miongoni mwa hizo threats, food insecurity, chakula kinapokuwa nayo ni shida, lakini political instability kwa baadhi ya nchi ambazo zenye shida hiyo ya siasa na yenyewe nayo ni katika miongoni mwa threats. Lakini kuna hizo political instability of course leading to conflicts. Inaweza kuwa kuna conflicts. Hizi conflicts si necessarily political instability. Kuna conflicts kati ya wakulima na wafugaji. These are the conflicts. Hizi nazo zinaharibu uchumi. Mtu anaenda kupiga mapanga ng'ombe, tuliona kwa taarifa ya habari. Ng'ombe umepigwa mapanga. Ng'ombe wale wangekuja wangeuzwa, si nyama ingekuwa kadhaa kadhaa, tungepata kilo kadhaa za nyama katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini finally kuna corruption. Hili ni lidudu baya sana. Lazima mataifa yetu yakubali, hata hayo unayoona makubwa, hakuna taifa ambalo liko clean linaweza kusema nchini mwake hamna corruption. No one. Watazichambulia hizi nchi za Afrika, lakini Hata hayo mataifa makubwa yanazo. Sema mifumo ya corruption iko tofauti kutokana na uchumi wa nchi yenyewe. Zile nazo zina mauchumi yake, zina uchumi wake na zina namna zake za corruption. Hivi ni miongoni mwa threats. Why? Kwa sababu kitu kitakiwa kifanywe properly hivi, mtu anatoa rushwa akafanya substandard. Kwa hiyo kile kina impact katika economy, kwa sababu kile kitu hakitokidhi. Labda barabara mfano kapewa mtu mkandarasi ajenge barabara ya la Morogoro mpaka hapa halmashauri ya jiji inapoishia, hakuinua ilivyotakiwa. Sasa hivi maji yanapita juu. Sasa si unaona labda kama alitoa corruption kupewa hiyo kazi. Labda alitoa corruption, tunasay we just give an example. Sasa tunaona consequences zake, kitu kama kikifanywa substandard maana yake kina impact. Kwa hiyo sasa hivi sasa inalazimu serikali ya sasa iingie tena gharama upya kubwa ya kutengeneza kuanzia Magomeni Mapipa kule barabara ije itue juu. Sasa ule muda wakati wanatengeneza, unaona usitaona kwamba kutakuwa kuna traffic jam kubwa sana, kutakuwa kuna inconvenience kubwa mno ya kuingia mjini. Kwa hiyo mazingira kama, kwa hiyo unakuta haya vitu vyote vina impact yake. Au mtu kafanya rushwa kwenye masuala ya umeme, kaingia mikataba ya ovyo ovyo, labda ma Richmond na vitu gani na nini, tunakuja kuingia gharama kubwa za kulipia energy, na hata tukiproduce labda product zetu zikawa expensive, huwezi kucompete na foreign markets. Kwa hiyo hivi vyote vina impact kubwa sana. Kwa hiyo hii ndio in a nutshell tulikusudia kuzungumzia. Strategy ni somo pana, maritime domain awareness ni somo pana sana, lakini hivi in a nutshell ni hints ambazo zinakuja kuifanya sasa strategy ikijibu haya yote, ikiziona hizi na kuidentify hizi threats zote, ikija kutoka inakuwa, kwa sababu kama haya ma threat haya inaweza ikaweka Coast Guard ikasema okay, sasa baada ya kuacha hivi tuweke Coast Guard ili sasa waweze kuwa na patrol kule kulinda exclusive economic zone yetu, pwani yetu na uvuvi salama uweze kufanyika. Kwa hiyo unakuta vyote hivi vinasaidia sana katika strategy. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya kwa leo nadhani kwa hapa tulipofikia tutamatishe hapo kwenye somo letu la strategy. Kwa hiyo next tutamalizia na kipengele cha hints za Integrated National Maritime Transport Policy. Tutataja nazo hints zake ili wahusika kama wataona zinafaa watachukua zisaidie kuchip in kwa sababu tulizungumza the other time, elimu iko kwa njia nyingi, sio tu mpaka ukalishwa darasani, hata kupitia mitandao kama hivi mtu anaweza akaokota kitu chochote akika add value kwenye mazungumzo yake. Na baada ya kufikia hapa niseme tu nawashukuru sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Tuonane tena next time katika topic ya National Maritime Transport Policy ili tuweze kuona namna gani tunashirikiana kwa pamoja kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa bluu kama jinsi viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wa SMZ Dr. Hussein Mwinyi wanavyokusudia kutupeleka. Baada ya kusema hayo, my name once again is Captain Constant Gawe. See you next time. Ciao.
Okay, mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Ni matumaini yangu umejifunza mengi sana katika mada yetu ya leo, na ili uendelee kujifunza zaidi, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Captain Josiah Mwakibuja. Pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na TikTok kwa jina la Captain Josiah Mwakibuja. Usikose kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kujifunza zaidi. Tunawashukuru DMI, TASAC na ZMI kwa kuendelea kudhamini kipindi chetu ili kiweze kuruka hewani. Hadi wakati mwingine, ni mimi Victoria Pallangyo.